Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma ya muallima Daud allimna wa ya mufahima Suleiman fahimna. Amin ya Rabbi. Tukiwa katika barnamiji yetu Ifahamu Dini Yako, na barnamiji kama hii, kazi yetu ni kunukuu aqwalul fuqaha. Kazi yetu ni kunukuu maneno ya wanavyuoni, kunukuu rai za wanavyuoni, kunukuu fatwa za wanavyuoni. Na maneno kama haya sio kwamba ni maneno mapya, la, ni maneno yamesemwa miaka elfu na iliyopita. Na mimi kazi yangu ni kunukuu, na wewe ndugu msikilizaji ndiye sahibul qarar. Yani nini sahibul qarar? Yani wewe ndio utukue uamuzi. Napokutajia rai mbili, rai tatu za wanavyuoni, wewe ndiwe mwenye kutukua uamuzi, sio mimi nikwambie rai hii ndo wafaa ufuate, rai hii hufai ufuate. La, wewe mwenyewe ndiye sahibul qarar. Na hivyo ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha wakati aliposema, istafti qalbak, istafti nafsak wa in aftaka nnasu wa aftauk. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, ukitolewa fatwa kama hizo mbili tatu, basi wewe mwenyewe istafti qalbak, uulize moyo wako, uulize nafsi yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutuambia istafti sheikhak wala istafti ustadhak, la, hakutuambia kwamba muulize shekhe wako wala muulize ustadhi wako. Uulize moyo wako, maadamu ushaambiwa rai, wanavyuoni wamesema hivi, mwanachuoni huyu amesema kadhaa, mwanachuoni. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe uulize moyo wako, na moyo wako wewe wenye kukinai, na utegue ile rai ambayo kwamba imenasibiana na wewe kulingana na dhurufu zako. Hivyo ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo yule mmoja katika wanavyuoni wakubwa Al-Imamu Shatibi rahimahullah, yeye atuambia kullu wahidu faqihu nafsu, kila mmoja ni faqihi wa nafsi yake yeye mwenyewe, kwa sababu wewe ndo unaijua dhurufu zako. Kwa hivyo haina haja yani shekhe yeye ndiye akuchagulie rai akwambie hii ndio inakufaa. Huyo shekhe yajua dhurufu zako? Hajui. Kwa hivyo kullu wahidu faqihu nafsa, kila mmoja ni faqihi wa nafsi yake. Na ndugu Waislamu, kazi yangu na kazi ya mfano wangu mimi ni kuelimisha watu na kuweka bayana ilmu ambayo kwamba ni aqwalul fuqaha ama ara alfuqaha, rai za wanavyuoni na maneno ya wanavyuoni. Kazi yangu sio kwamba ni kulazimisha ufuate rai hini, hini usifuate, la, hiyo sio kazi yangu, na wala mfano wangu mimi hiyo sio kazi yao. Kazi yetu ni kuwaelimisha na kuwabainisha, sio kuwafundisha kuambia fuata rai hini, hini usifuate, la. Na hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipoambiwa fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa edhea, kazi yako wewe ni kuedhea, lasta alaihim bimusaitir, wewe kazi yako sio kuwaongoza, sio kutaka kuwa kontroli wafuate hili hili wasifuate, la, wewe kazi yako baligh, ubalighishe katika ilmu ambayo kwamba alokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislam, tukiingia katika mada yetu ya leo, mada yetu ya leo ni hukmu ya kutangaza kifo. Je, ni halali ama ni haramu ama ni makruhu ama ni sunna? Kutangaza kifo ni mtu awe amekufa kikatangazwa kwenye Facebook, kwenye mitandao, kwenye misikiti, kwenye masoko kwamba fulani amekufa. Je, jambo kama hilo ni jambo ambalo kwamba ni lafaa ama kwamba halifai jambo kama hilo? Na kutangaza kifo maarufu kwa lugha ya Kiarabu inaitwa annai.
Annai ambayo maana yake ni idhaatu khabarul mauti lilmuhtamin. Maana ya annai ni kutangaza habari ya kifo kwa wale wahusika, kwamba fulani amekufa, kwa wale wahusika ambao ni jamaa na marafiki. Kwa hivyo hiyo ndo maana ya annai kwa lugha ya Kiarabu. Je, hii ni annai? Annai maana yake ni kutangaza kifo. Je, hii annai hukumu yake ni nini kutoka kwa wanavyuoni wetu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanavyuoni ikiwa hamujui. Na sisi twawauliza wanavyuoni, twakuta kwamba kuna rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu ambao kwamba almu'tabirin, tunao wenye kutambulika na ambao kwamba tunaowategemea. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo kikubwa ambao ni chuo cha Abu Hanifa. Wanavyuoni wa kutoka chuo cha Abu Hanifa na baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imamu Shafi'i ambao ni wachache, na baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imam Malik, na riwaya ya Abdullah ibn Umar na riwaya ya Abu Huraira, wao wasema kwamba kutangaza kifo ni amrun mashru', ni jambo ambalo kwamba limethubutu katika hadith. Wasema kwamba kutangaza kifo annayu amrun mustahabun, kwamba kutangaza kifo ni jambo ambalo kwamba lenye kupendekezwa, yani ni sunna kutangaza kifo. Wao wasema kwamba vipi maiti atapata haki ikiwa hakutotangazwa kile kifo? Yani mpaka kitangazwe kile kifo, fulani amekufa, ili yule maiti apate kutekelezewa ile haki yake. Kwa hivyo wao wasema kwamba hii ni amrun mustahabu, ni jambo ambalo limependekezwa kwamba kutangazwe kifo cha mtu yoyote alokufa. Dalili yao wasema kwamba dalili yetu ni hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Bukhari na Muslim an Abi Huraira. Hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim an Abi Huraira wasema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam naa an-Najashi fi al-yawm alladhi mata fihi. Abu Huraira atuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitangaza kifo cha An-Najashi, na An-Najashi huyu ni yule mfalme aliyekuwa Habash. Maswahaba walipogura safari ya kwanza kwenda Habash wakapokewa uzuri na mfalme kama huyu, na mara ya pili nao wakapokewa uzuri. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mwema na alikuwa ni mtu akiwapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kifo chake alikitangaza na kutangazia watu kwamba Najashi amekufa na alitangaza ile siku ambayo kwamba alikufa. Na hii ni moja katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu An-Najashi ni mtu anaishi Ethiopia na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko Madina. Vipi alipata habari? Ilikuwa hakuna simu, hakuna intaneti, hakuna Telegram. Alipata habari kwa njia ya wahi, na hii ni moja katika miujiza ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni dalili ya kwanza ya chuo cha Abu Hanifa wanaosema kwamba kutangaza kifo ni jambo mustahabu. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, ametangaza kifo cha An-Najashi. Dalili yao ya pili ni ile hadithi ambayo kwamba rawahu Muslim an Abi Huraira, hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Muslim an Abi Huraira asema kwamba katika mji wa Madina, msikiti wa Madina, kulikuwa kuna mwanamke ambaye kwamba kazi yake ni kusafisha msikiti. Katika kusafisha misikiti alikuwa ndiye mtu wa kwanza, yani mwanamke huyo ndo alikuwa wa mwanzo, kazi yake yeye ni ya usafi, akihakikisha kwamba msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko msafi. Akaja akafa mwanamke kama huyo. Maswahaba baada ya kupata habari kwamba amekufa mwanamke kama huyo, wakataka kumjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amejipumzisha. Kwa hivyo hawakutaka kumsumbua Mtume, na wakaona kwamba huyu ni msafishaji wa msikiti, kwa hivyo hakuna neno, si tuweze kutekeleza haja zote na tukamzika, mambo ya kesha. Na wakafanya hivyo bila kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam amuulizia, awauliza masahaba, yuko wapi fulani? Masahaba kwamba ya Rasulullah, alikufa jana na tukakamilisha zile mahitajio yote mpaka tukamzika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake, halla adhantumuni? Mtume akaambia masahaba zake, hela hamukunijulisha na mimi? Kwa hivyo wanaviona kutoka chuo cha Abu Hanifa asema hii ni dalili ya pili. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia nini masahaba, halla adhantumuni, je, hamkunijulisha na mimi? Hela hamkunijulisha na mimi? Kwa hivyo hii ni dalili ya pili ya kuonesha kwamba kutangaza kifo ni jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akilikubali. Dalili ya tatu ni dalili ambayo kwamba hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na rawahu al-Bukhari an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Wao wasema, Abdullah ibn Umar asema kwamba alipofikia kifo cha Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni mmoja katika raisul munafiqin, ni katika viongozi wa wanafiki. Lakini kwa bahati mzuri mwanawe alikuwa ni katika maswahaba watukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati yuko katika sakarati al-mauti, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, mwanawe Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, babangu Abdullah yuko katika sakarati al-mauti na mimi naomba unipe hii kanzu yako ili iwe ni kafani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa kanzu yake akampatia Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul akamwambia, faadhini idha mata fa usalli alayhi. Mtume alimwambia nini Abdullah ibn Abdullah? Alimwambia faadhini, nijulishe atakapokufa babako ili nimswalie. Kwa hivyo hii ni dalili ya tatu. Chuo cha Abu Hanifa wanatuambia kwamba hii ni dalili ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu mwenyewe wamsikia kwamba alikuwa akiruhusu kwamba itangazwe habari ya kifo. Kwa hivyo rai ya kwanza yatuambia kwamba kifo, kutangaza kifo ni amrun mustahabu, ni jambo ambalo kwamba limependekezwa, na hizi ni dalili zao walizotuonesha ya kuonesha kwamba hili ni amrun mustahabu, ni jambo lilopendekezwa. Hiyo ni rai ya kwanza. Rai ya pili ni rai ya kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal pamoja na wengi wanavyuoni kutoka chuo cha Imam Malik na wengi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imamu Shafi'i, wao wasema kwamba kutangaza kifo ni makuruhu, na baadhi ya wanavyuoni wa Hanabila wasema kwamba ni haramu kabisa usitangaze kifo, lakini haramu kwa mtazamo wao na makuruhu kwa mtazamo wao, na wale walosema kwamba ni mustahabu pia ni kwa mtazamo wao. Kwa hivyo chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal pamoja na wengi wanavyuoni kutoka cha Imamu Shafi na wengi kutoka chuo cha Imam Malik, yani hawa ni jamhur, wao wasema kwamba kutangaza kifo ni jambo ambalo kwamba ni makuruhu. Na baadhi ya wanavyuoni wa Hanabila kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal wao wasema kwamba kutangaza kifo ni haramu, kusitangazwe kifo. Dalili yao ni nini? Dalili yao ni hadithi rawahu Tirmidhi an Abdullah ibn Umar, na hii hadithi bisanadin hasan. Wasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wan-na'i fa inna an-na'i min amali al-jahiliya. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, iyyakum wan-na'i, na watahadharisheni na kutangaza vifo. Fa inna an-na'i, hakika kutangaza vifo, min amali aljahiliya, hizo ni kazi za walizokuwa nazo ama ni maamali ambazo walikuwa nazo wale waliokuwa wakati wa ujahilia.
Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuatutahadharisha akituambia iyyakum wannai, na watahadharisheni na kutangaza kifo. Kwa hivyo hao Imamu Ahmad bin Hanbal chuo chao, hii ni dalili yao ya kuonesha kwamba kutangaza kifo ni makruh ama kutangaza kifo ni haramu. Kwa hivyo tumekuta rai mbili. Rai ya kwanza kutoka chuo cha Abu Hanifa na pamoja alioafikiana nao, wao wasema kwamba kutangaza kifo ni amrun mustahabu, na rai ya pili ni ya kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal na pamoja alioafikiana nao, wao wasema kutangaza kifo ni amrun makruh, ni jambo la makruh, na baadhi yao wasema ni haramu. Na tumesikia dalili yao kutoka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizi ndugu Uislamu, zote hizi ni fiqhi unazozisikia. Yani nini fiqhi? Yani uko na haki ukamwacha mwanachuoni fulani ukamfuata mwanachuoni mwingine. Yani hakuna makosa yoyote wala hakuna ubaya wowote kumwacha mwanachuoni na kufuata mwanachuoni mwingine. Watu wengi hufikiria kwamba lao nitamuacha Imamu Shafi ama Imamu Malik nikafuata mwingine, yani kama ambaye nilotoka dini nikaingia kwenye dini nyingine. La, hii ni fiqhi. Fiqhi ni ufahamu wa mwanachuoni, ni fiqhi ni ufahamu, fahamu bashari, ni ufahamu wa mwanadamu. Hakuna hata mmoja katika hawa ambaye kwamba aloteremkiwa na Jibril akaambiwa hii rai yako wewe ni sawa ama wewe huyu rai. Zote hizi ni fahamu bashari, ni ufahamu wa mwanadamu, na hawa ni wanavyuoni wetu na wote wako sawa. Hakuna kusema huyu yuko sawa huyu hayuko sawa, wote wako sawa maadamu ni wanavyuoni wetu na wote wametegemea hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo na wewe ndugu msikilizaji, una haki ya kuangalia rai ile ambayo kwamba imenasibiana na wewe na moyo wako umeridhika nayo, na ufuate bila ya wasiwasi wowote. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'u, wa ila liqa'in akhar biidhnillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.